Obeto ndo Mjaluo Tanzania mwenye nyumba yake hata kama hayuko ndani ya condition inawaka.
Oh,
Yani air condition ina
sasa inatumikaje na hakuna watu
yani yeye anasema awe ndani asikuwe ndani, air condition inafanya nini?
kuwa on?
Inafanya kazi. Obeto anaoga mara tatu kwa siku. Wewe nipe sababu ambayo mama hawezi kuwa rais. Mimi nitakupa sababu ambayo mama atakuwa rais.
Okay.
Wewe nataka unipe sababu ambazo mama hawezi kuwa rais. Nashukuru mwanangu, nashukuru sana. Mungu anabaki kuwa Mungu, Mungu ahimidiwe, Mungu atukuzwe, Mungu apewe sifa. Ya tunasema alhamdulillah.
Nataka tuvuke Tanzania ambako kuna vurugu mingi, kuna mambo mengi ambayo inaendelea sasa hivi na hii ni kuhusu mama. Kwanza nikuulize, unahisi kwanza mama atachukua mitano tena?
Mama mitano tena ndugu yangu, yani ni kama kuuliza padri ni Katoliki ama shekhe ni msikiti, unaona? Kuna vitu ambazo haziongelewi na tuna time ya kuziongea. We don't want to talk about it kwa sababu kuna ni balagha, ni jibu tu.
Mi sijasema hawezi, lakini nimetaka wewe useme.
Hivyo basi ndio iko kwenye kinywa kila mtu, kwa sababu hawana sababu ya kusema kwamba mbona mama atarudi, lakini sisi tuna sababu ya kuongea kwamba mama anarudi tena. Kwa sababu gani? Mama ni mama mchapakazi, mama wa amani, mama wa Afrika Mashariki, mama kipenzi cha Watanzania na kipenzi cha Wanaafrika Mashariki. Yes, sasa hiyo ndio kuna sababu. Sisi tuna sababu, nyinyi hamna sababu. Sisi tuna sababu, nyinyi hamna sababu.
Wewe ni Mkenya, sahau.
Hey, unajua hiyo ndio shida yako, kwa sababu kila siku mnasema ya kwamba huyu ni Mkenya, huyu ni Mtanzania, huyu ni Muganda. Mnasahau ya kwamba sisi wote tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki, the reason why tunasema business ya Tanzania ni business yetu ni ya kwamba kuna Wakenya ambao wanafanya kazi Tanzania ambao ni zaidi ya 50,000 ambao wanalisha watoto wao kupitia riski ambao wanapata kwa nchi jirani. Watoto wao wanaenda haja kubwa na ndogo kwa riski ambao wanapata kutoka huko. Na kuna Watanzania ambao wanafanya kazi hapa wamepata riski ambao watoto wao wanaenda choo na unapata pointi.
Okay.
So inakuwa ni mtu ambao mawazo yake iko kidogo, kiwango kidogo, haipiti boda, mawazo fupi kama mkia ya kitimoto, ndio anawaza ya kwamba anajiona kama wa Tanzania ni watu wengine tofauti. Do you know kuna Wakuria Tanzania, kuna Wakuria Kenya. Kuna Wajaluo Tanzania, kuna Wajaluo Kenya. Kuna Wamakonda Tanzania, kuna Makonda Kenya. Unapata pointi? Kuna Wameru wa Tanzania, kuna Wameru Kenya. Unapata pointi? Hapo kwa Taita Taveta hapo kuna mipaka ambazo zimeweka makabila ambazo zinapakana na Tanzania na zote iko. Mimi naendanga Tanzania nikishuka kwa airport pale kwa immigration nakutana na Mjaluo mwenzangu, anaona passport yangu ananiambia dina de mama adhi mabere. Ndio ine tukarejea Tanganyika ambaye ajeta. Wao dina de chekwa Jaluo wacho na de chekwa Jaluo wacho ni en kama. Alafu tunarudi kwa Kiswahili sema mwanangu fresh mwanangu, mbona fresh tu mwanangu. Mbona fresh mwanangu.
Kabisa.
Ani fresh mwanangu, tukutane wapi? Tukutane Mbezi Beach pale Africana. Tukutane Mbezi Beach Africana. Yani kahawa hivi nini nini.
Kahawa nini?
Alafu turudi kwa Kijaluo to ipange nade ananiambia panga makare. Tinyama nyana nyako manja lumo roko mna yuni mna katanya nini kode. Roko ni abro manyo nikana. Unaona? Sasa unaona fresh fresh. Upo point.
Kabisa.
Fresh fresh.
Fresh.
Kuna mwanangu anaitwa Obeto. Obeto ni Mjaluo wa Tanzania. Upo point. Na mimi ni Mjaluo wa Kenya. Sasa nataka nikuoneshe. Ukienda Mlimani City utapata mwanangu anaitwa Obeto. Unapata point? Una nani anapita Range Rover? Kana kama Mjaluo huyo. Una ni Mjaluo mgani huyo anapita pale Range Rover? Mjaluo mgani huyo anapita Range Rover? Sikiza. Obeto, ukitaka kujua mila na desturi ya Wajaluo ni watu wastaarabu. Yaani watu ambao wanaishi maisha ambao haina mambo mengi. Nenda pale Mlimani City utapata Obeto. Obeto Wajaluo wa Kenya wanunua V8, yeye amenunua V8. Kaweka namba imeandikwa Obeto. Unapata point? Obeto kiti yake ya mbele inakuanga na koti yake. Ameweka kwa kiti ya mbele. Obeto ako na ile Godfather yenye pia mimi navaanga kama ya Mjaluo wa Kenya. Kaifunika kwenye kiti.
Kitu chake.
Yaani ile kiti mama yake peke yake mzazi ndo anakaa.
Mbona
Hata mtu wake mkono akai kwenye V8. Akiamuka anaoga.
haijaitokea.
Saa 7 anaendesha kabla hajatoka kwa nyumba. Kwa sababu Obeto yeye maisha yake ni kukaa, kuamuka, kuita watu wake wa mkono, Kwenda naye Mlimani City, kuzunguka kula good time, kuingia Masaki good time, azunguke. Hiyo ni maisha ya Obeto. Yaani nakuonesha Mjaluo wa Tanzania kabisa. Wewe yani hatajai kanyaga Kenya. Lakini Mjaluo yani tabia, yani ile staarabu za Kijaluo. Obeto akiamuka anamkanga saa 7 na anakaa mpaka saa 8 ya usiku. Unapata point? Obeto hata namba msichana anatumanga vijana wako mkono.
Cassypool bwana.
Asiwe nakwambia kuhusu babu, nenda kauliza Watanzania, weka kwenye comment waseme kama anadanganya. Obeto anaamka saa 7, namba vijana wa mkono ndo wanatumwa.
Namba tu. Namba tu vijana wanatuma.
Na Obeto akitumanisha namba, anatumanisha namba na dola 2000. Yaani anaambia mpe huyo 2000 na umpe namba. Sasa ati yeye achukue namba, anampa mwanamke 2000, alafu dola 2000, alafu anampa namba.
Yeah?
Yaani Obeto sasa akitaka mwanamke wako, ndio unajua wanawake ndio wale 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 wale. Obeto atachukua dola 2000, ataenda atatumanisha mtu ampe na andike namba yake na ampe. Huyo mwanamke asipopigia Obeto, ujue huyo mwanamke nitakuja kuja uniambie, nitakuonesha mbuzi yenye iko na mguu 13.
We.
Sio nakwambia kuhusu Obeto. Obeto akitaka kuchukua mwanamke wako na mwanamke yoyote, Obeto akona kitu inaitwanga dola 2000. Anapewa mwanamke. Obeto anaamka saa 7. Obeto anatoka saa yenye jua imerudi chini kwa vile ngozi yake ni ile black ya kushine. Na akona chain ya hapa na chain ya shingo. Chain moja anakuambia hii chain wakipeana inanunua V8 3.
Hela ya Kitanzania hiyo.
Obeto ana gari yake ya bebi watu wa mkono ndani, watu wa mkono wanamfuata nyuma.
Ni yeye peke yake.
Na anavaa kinyasa, inaitwa kinyasa suruali fupi.
So.
Ndio yao impige mguu. Mjaluo wa Tanzania. Wapatia point.
Hapa Kenya unadhani nani anafikia hiyo?
Obeto nimekwambia mara ngapi?
Matatu.
Wapatia point. Obeto akiona mwanamke kwenye internet anasemanga mwambie namlipia business class na nampa dola 5,000 upfront kabla hajakuja kuniona.
Cassypool.
Nakwambia kuhusu Mjaluo. Ndio maana nakwambia East Africa as we speak today, East Africa, sisi ni mandugu.
Okay.
Haiwezi kuwa Mjaluo wa Tanzania na behave the same na Mjaluo wa Kenya na Mjaluo wa Uganda. Inamaanisha ni damu moja.
Moja. Haya, tukiendelea, umesema sisi ni mandugu, sisi ni marafiki, sisi ni kitu kimoja. Tumeona Bien ameweza kutuheshimisha na kuweza kufanya kazi na Diamond ambaye ni rafiki yako, ndugu yako, mwana ambaye mnasikizana siku hizi. Hii heshima umeipokeaje? Maanake wewe kuna back days ulikuwa unasema kwamba Kenya tunatakiwa tujiongeze, lakini Bien ameweza kutuheshimisha kama wa Kenya.
Tunafurahia sana kwa sababu ndio unajua juzi niliona Kitembe akikuwa anafanya interview pale SPM na akasema jambo fulani, nikashangaa kiburi imetoka wapi? Kumbe ni ile ngoma ndio tunamwambia umefanya kazi mzuri na kazi inaonekana, lakini sikupe kiburi. Unapata point? Isikupe kiburi. Wewe ni msanii bora, unajua kuimba, tunakuheshimu. Wewe ni msanii bora zaidi. Mimi niliwacha kuongea vibaya na sitaiongea vibaya kwa sababu kwanza level yangu inaruhusu sasa kuongea kuhusu wasanii. Yaani mimi naongelea msanii aje, siwezi ongelea msanii yote. Nimeshapita kiwango, mimi naongea kuhusu marais na nchi.
Yes.
Lakini kwa hii tumpe Kithembe maua yake kama bado angali hai. Kafanya kazi mzuri. Lakini namkumbusha Kithembe, usijisahau, kiburi siingie. Mimi nakuheshimu kwa sababu nilianza kuheshimu siku niliita baba yangu ambaye amenimenta kwenye hii ground, anaitwa DJ Shito, kumpa nafasi. Hapo ndio heshima yangu ilianza nayo. Na nikasema nitakusupport 24/7. Lakini pia kwa kusupport tunakukumbusha tu ya kwamba usivimbe mabega. Ile statement ulisema uko too big kuingishwa kwa buti ya Subaru ulikosea. Put point. Buti ya Subaru inatoshanga watu. Buti ya Subaru imetosha magavana ambao wana hela na wako na jina. Buti ya Subaru imetosha paka marais ndani. Upatie point. Usivimbe useme kwamba buti ya Subaru haiwezi kutosha. Buti ya Subaru inaweza kutosha. Unazingua buti itakutosha. Unapatia point?
Unafinyia hapo nani?
Unapatia point? Sisi tunaongeanga vibaya saa zingine, lakini tunapitangi line fulani. Wewe ni msanii. Avoid maneno ya siasa. Avoid kuongelea serikali tofauti. Unapata point? Wewe kama msanii unatumika kama chombo ya kuleta amani, ya kuunganisha mafans wako na nchi yako na kuitumia kama symbol ya amani. Sio kukua mtu mwenye uko bias, unarudi upande moja, unaongea vile unaongea ndio upate clout na upate watu. Tumia cheo yako kuunganisha nchi.
Unapatia point? Unapatia point? Usionekane umeongea kwa redio vibaya kuhusu serikali alafu tena unarudi unasema I'm too big to fit in a Subaru. Unawekwa Subaru ukikosea. Unapatia point?
Yes.
Wasanii wote nawahimiza kama mko na brand to protect, tumieni brand yenu kwa kutangaza amani, tumieni brand yenu kwa kuweka amani, tumieni brand yenu kwa kutangaza the positive side of your country. Unapatia point? Lakini ukitumia kwa kuongea vibaya alafu kiburi kuingia kidogo, umefanya kolabo na Mondi, unasema kwamba you are too big to fit in a Subaru, then boot kwenye utafiti kwa hiyo Subaru show itakuwa ni aibu. Unapata point?
Kabisa.
He remains to be the number one artist kwa kupanga kazi ya nje, sio kwa talent, kwa kupanga kazi ya nje. Unapata point? Ametengeneza marafiki in East Africa.
Yes.
Na hiyo marafiki, matunda ya marafiki inaonekana. Na pia tumshukuru Diamond kwa kumpa kolabo. Unapata point? Tumshukuru Diamond kwa kumpa amempa kolabo, tunamshukuru, tunasema Diamond congratulations, you've done a good thing.
Collab.
Na tumeanza na unaona kumbe kitu cha niambia Mondi, nikaambia anza kupea watu kolabo, imeanza kuwaka.
Next watu wanasema ni itakuwa Willy Paul.
Mimi nataka kuambia kitu moja. Niliwaambia Diamond ako na kitu kinaitwa manual ya muziki ya Kenya. Amempa tu nani kolabo moja, Kitembe.
BN.
Moto imewaka.
Mbona namuita hivyo?
Ah, mi simjui, sijui hiyo jina unaita.
Si BN, muite BN tu vipi? BN wa Sauti Sol.
Mimi si nakuongelesha kuhusu mtu mwingine tofauti. Mimi siongee kuhusu Bien. Mimi nimesikia nimekwambia amempa Kitembe kolabo. Now, the next thing ni tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Diamond umefanya vizuri kwa sababu wewe ndio uko na manual ya kufanya hiyo kazi. Unapatia point? Uko na hiyo manual ya kupiga kazi na kufungua muziki ya Kenya kwenda next level. Pea Savara kolabo. Pea wasanii wetu kolabo. Pea Naiboy kolabo. Unapata point?
Willy Paul.
Utashangaa vile nchi italipuka. Watu watarudi sasa back. Niliwaambia Diamond ako na manual ya muziki ya Kenya. Mumeiona.
Nimeiona kabisa.
So umeona tu Kitembe amepewa kolabo imelipuka.
BN is nani?
I mean, nakwambia amepewa kolabo. Kolabo imefanya nini? Imelipuka.
Okay.
Kesho apewe mtu mwingine tena kolabo italipuka. Unapata point? Sasa muziki ya Kenya imeanza kufufuka. Umeona juzi Jose Chameleone amepea Prince Indah kolabo inalipuka.
Kisinda. Yes.
Tunarudi back.
Kabisa.
Tunarudi back. Na hii ndio kitu nimekuwa nikipigania miaka nenda kalenda miaka rudi ya kwamba madogo apewe kolabo mnakula matunda yangu.
Hapo ni kweli.
Asi mnakula matunda yangu.
Hatubishi kabisa.
Mwenye ni mjinga mpumbavu atasema Cassypool kwa ameongea. Sasa kaeni chini mrudi kwenye my interviews ambao kwa nimeongea kwamba hawa watoto wanafaa kupewa kolabo. Na mimi nitakurudia kwa kuambia kwamba Diamond ako na manual ya muziki ya Kenya na ameamua anawachilia muziki ya Kenya iende officially. Tunakushukuru Diamond sana, pongezi sana. Wewe ni mtu ambaye mimi nakuheshimu na umefanya kazi mzuri.
Haya, na tukimalizia nataka tuingie Uganda kidogo.
Yes.
Nimesikia tetesi za chini chini kwamba Museveni atarudi tena.
Long live Museveni. Long live Yoweri Kaguta Museveni.
Vipi?
Long live Kaguta Yoweri Museveni, baba wetu wa Afrika Mashariki.
Tena. Tena.
We are celebrating today peace in East Africa because of Yoweri Kaguta Museveni. Long live Yoweri Kaguta Museveni. I want to be counted the last man standing kwa kumpa Yoweri Kaguta maua yake kama bado ako hai, kwa kumwambia kwamba thank you very much mzee, you've done us proud, you've made us now believe that hekima yako na busara yako ndio imefanya ya kwamba Afrika Mashariki imesimama. Without Yoweri Kaguta Museveni, Afrika Mashariki ingekuwa imesimama. Unapatia point? The peace and stability in Uganda imecontribute in Africa, in East Africa. Leo hii landlocked countries like Uganda, Rwanda, Congo wote wanategemea kutoka kwa port ya Kenya na port ya Tanzania. Today without Yoweri Kaguta Museveni hatungekuwa tunafanya biashara. Without Yoweri Kaguta Museveni hatungekuwa tuko na peace. So I want to tell Kenyans, you owe Yoweri Kaguta Museveni maua. Kila mtu wa Kenya wote wanunue maua, wapee Yoweri Kaguta Museveni maua yake kama bado wako hai, wamnokeshe, wamwambie Your Excellency, wewe ni baba wa East Africa. Tunakupa. Nilikwambia Jose Chameleone anasema mazuri tunatenda, matunda yanaonekana, lakini wanashukuru tunapokwenda, hatufanyie binadamu mazuri, binadamu wana shukrani.
We.
The living legend Jose Chameleone. Jose Chameleone. Uganda imeproduce legends. Jose Chameleone, long live Jose Chameleone, kwa sababu game Ya music ndio iende across the world. Jose Chameleone alifungua. Dorotia, Dorotia, Jose Chameleone. Mama mia pam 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 pam, Jose Chameleone.
Jose.
Jamila analia, Jose Chameleone.
Jose Chameleone.
Mume wake amemwacha, Jose Chameleone. Wayuda kulina nabo nabo, Jose nani?
Chameleone.
Tubonge, Jose nani?
Chameleone.
Jose Chameleone can perform 50 tracks kwa siku moja na bado wimbo zake zimebaki tena kwa stock.
Hapa Kenya?
50.
Hapa Kenya msanii mgani?
Msanii mmoja anatoa mziki tatu anaanza kuvimba mabega hivi. Anaanza kuvimba, anatembea, nimetoa mziki. Jose Chameleone amefanya mziki more than 300 songs. Ni hit song. Unapata point?
Kabisa.
Now, we owe Uganda respect. We owe Yoweri Kaguta Museveni respect. We owe Jose Chameleone respect. Unapata point? Long live Jose Chameleone. Long live Yoweri Kaguta Museveni. Long live Uganda. Unapata point? Kwa sababu gani? Lazima nimewarudilia, nimewaambia Wakenya, more than 50 million Kenyans, they owe Mzee Yoweri Kaguta Museveni, na wote wampe maua yake kama bado akangali hai.
Jose.
Mimi ninaenda kutafuta mzee nimpe maua yake kama bado angali hai.
Utaenda Uganda? Lini mzee? Lini? Lini?
Long live Yoweri Kaguta Museveni.